Na wakazi wa eneo bunge la Wajir Kusini wametoa wito kwa serikali kuongeza chakula cha msaada kinachosambazwa ili kuwaokoa kutokana na makali ya ukame. Wakazi hao ambao walipata fursa ya kujumuika na washikadau mbalimbali wanaotoa msaada wa kukabiliana na ukame katika eneo bunge hilo wanahofia kuwa katika hatari zaidi iwapo hali itasalia jinsi ilivyo. Baadhi ya wafugaji wamehamisha mifugo hadi nchi jirani ya Somalia kutafuta lishe. Maafisa kutoka serikali kuu na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wanaendelea na msaada.
Increased the suffering within the population, a population we know was just recovering from the last drought we saw, in which thousands of livestock were decimated and people had faced so many hardships. Yes, there is help going on, there is much being done, but it's not enough. Once again, we are asking for development partners, the Kenyan government, and all well-wishers to please dig deep.
And we wanted to see how we can seamlessly work with a proper coordination so that we can reach to the last person who is suffering.
So maji ni shida, chakula hakuna. Wananchi watu walitoa watoto wao shule, watoto wako kwa kichaka, hawana maji, hawana dawa. So tunataka msaada zaidi in Wajir South.
We find that households which are food or material insecure are prone to violence and abuse. As such, we are honored to make sure that families, children are protected during this season.
And there are so many NGOs today who are present there, and they promised us ya kwamba watasaidia wananchi mahali popote. Moja yao ilikuwa water tracking, cash transfers. They have to make sure that they have to fill that promise ambao ile ahadi walipepa from the walichukua from the.